Morogoro mjini Sabasaba. Pamoja nami nimeambatana na Madam Latifa ambaye ni meneja wetu wa masoko pamoja na mauzo. Latifa, naomba uweze kusimama na kuweza kuwapungia mkono. Okay, vizuri sana. Sasa siku ya leo sikuja hivi hivi, nimewaandalia vitu vitano, mambo matano ambayo yataufanya mwaka 2024 uwe mwaka wenye mafanikio. Na mambo matano ya kufanya ili mwaka 2024 uweze kuwa mwaka wa mafanikio. Sote tunajua wazi kuwa mwishoni mwa mwaka jana kuna mbwembwe nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea miongoni mwa watu. Mbwembwe za kukaribisha mwaka mpya, na kuna watu ile siku ya kuamkia mwaka mpya hawakulala, wakiwa wanasubiri mwaka ili waweze kuukaribisha. Lakini je, umewahi kujiuliza kwamba mabadiliko ya mwisho wa mwaka huwa yana maana gani kwako? Kile kitendo cha kutoka mwaka mmoja kuingia mwaka mwingine huwa kina maana gani kwako? Umewahi kujiuliza kwamba ukiachana na mabadiliko hayo ambayo huwa yanatokana na kalenda, je, kuna mabadiliko mengine ambayo huwa unayasababisha wewe mwenyewe? Yaani kwa mfano ukiachana na sikukuu kama Krismasi, Pasaka, mwaka mpya, sikukuu za kiserikali ambazo zote hizo aidha huwa tunapumzika au huwa kuna namna moja au nyingine ya kusherekea. Je, huwa kuna mabadiliko au kitu chochote ambacho huwa umesababisha wewe mwenyewe ambacho unaweza kusherekea? Sasa hili ni swali ambalo wewe mwenyewe unapaswa kulitafakari kwa kina sana. Kuna watu ambao ukiachana na hizo sherehe ambazo zipo nje ya uwezo wao, tunapozungumzia Krismasi, wewe kwa namna moja au nyingine ipo nje ya uwezo wako. Huna namna ambayo wewe unaweza kusababisha Krismasi itokee. Ipo tayari kwenye kalenda na inatokea kulingana na mzunguko wa mwaka na mabadiliko yanayotokea ndani ya mwaka. Sasa tukizungumzia labda sikukuu kama sikukuu ya kuzaliwa kwako, ni sikukuu ambayo ya kikalenda. Sasa tukiachana na hizo sikukuu za kikalenda, je, kuna mabadiliko ambayo wewe unasherehekea kwa sababu umeyasababisha? Kuna watu ambao mabadiliko pekee wanayosherehekea kwenye mwaka ni hayo yanayotokana na kalenda. Sasa wewe umekuwa miongoni mwa watu wanaosherehekea mabadiliko ya namna hiyo peke yake? Ufanye mwaka 2024 kuwa ni mwaka wa kipekee, mwaka ambao sio tu utasherehekea mabadiliko yanayotokana na kalenda, bali utasherehekea pia na mabadiliko ambayo umeweza kusababisha wewe mwenyewe. Na leo ndiyo maana niko hapa kukwambia mambo matano ambayo yataweza kufanya mwaka wako 2024 uweze kuwa mwaka wa mafanikio. Jambo la kwanza, malengo. Jambo la kwanza ni kuwa na malengo. Mara kwa mara huwa nasikia malalamiko kutoka kwa watu kadha wa kadha. Labda unaweza ukasikia kwamba watu wanalalamikia serikali haijatimiza jambo fulani, serikali haijaweza kufanya jambo fulani, serikali haijatekeleza bajeti yake na vitu kama hivyo. Moja ya kitu ambacho huwa napenda moja kuwauliza kwa ni je, wewe umewahi kuwa na malengo ambayo umeyafanyia kazi na kuweza hata kuyasimamia kwa wiki moja tu? Umewahi kuwa na malengo? Asilimia kubwa sana ya watu hawana malengo. Tafiti zimekuwa zikionyesha mara kwa mara kwamba ni 3% tu ya watu wenye malengo.
Huku 97% ya watu wakiwa wanaishi bila ya malengo. Na wale wachache, ile 3% ya watu wanaokuwa na malengo ni wachache zaidi ambao huwa wanafikia malengo yao, kwa sababu wale wachache ambao huwa wanaweka yale malengo, kadri siku zinavyokwenda huwa wanasahau yale malengo. Tulivyoanza huu mwaka, mwanzoni kabisa, watu wengi wameweka malengo yao. Naweka akiba, nitakuwa ninakimbia labda mita kadhaa kila siku, kilomita 1 kila siku, nitakuwa ninaenda kuanzisha biashara na vitu kama hivyo. Lakini kuja kufikia mwishoni mwa mwaka huu, wengi watakuwa wamesahau hayo malengo. Kwa nini? Tunaenda kuona muda si mrefu. Na tafiti zinaonyesha kwa undani zaidi kwamba wengi ambao huwa wanasahau malengo yao huwa hawayasahau mwezi wa 7, huwa hawayasahau mwezi wa 11, bali malengo yale yanasahaulika kufikia tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu, ndani ya mwaka huo huo. Kwa hiyo mtu anaweka malengo, anaanza kuyafanyia kazi tarehe 1, lakini inapofikia tarehe 19 anakuwa amesahau yale malengo. Nakumbuka mara yangu ya kwanza kabisa mimi kuanza kuweka malengo na kuyafuata ilikuwa ni mwaka 2017. Nilikuwa sijawahi kabisa kabla ya hapo kuweka malengo na kuanza kuyafanyia kazi. Lakini ile ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kitendo kile kilianza kunionyesha ni kwa namna gani ambavyo nilikuwa nikiishi maisha ya hovyo sana. Kitendo kile cha kuweka malengo kilianza kunionyesha ni kwa namna gani kuna ukuu, kuna uwezekano wa kufanya makubwa, kwa sababu unakuwa na malengo na unakuwa unayafuatilia. Leo hii ndio maana nipo hapa pia kukusisitiza wewe ili uweze kuweka malengo, na sio tu uweke malengo bali uweze pia kuyafanyia kazi hayo malengo mpaka yaweze kutimia. Sasa unajiuliza, unawekaje malengo yako? Njia sahihi, njia nzuri ya wewe kuweza kuweka malengo, kwanza ni kuhakikisha kwamba unayaandika chini. Unaandika chini kabisa yale malengo yako. Na njia nzuri zaidi ya kuweka haya malengo ni kuyaandika haya malengo kwa kutumia kauli timilifu, kuonyesha kwamba wewe umeshaelekea au tayari umeshayafikia yale malengo. Kwa hiyo utaandika, mimi GODIUS RWEYONGEZA nimefikia au ninafikia kiwango fulani labda cha fedha, au ninaweka akiba kiasi fulani cha fedha kila siku. Hapo ndipo unakuwa umeweka lengo, na lengo ambalo linaeleweka. Mwaka 2024 unahitaji uweke malengo. Na sio tu uweke malengo, lakini pia uanze kuyafanyia kazi malengo yako. Malengo ambayo hutayafanyia kazi ni wazi kwamba hayawezi kutimia, huwezi kuyafanikisha. Yaani ni sawa na kwamba unatamani kwenda sehemu, lakini hauanzi kutembea kuelekea ile sehemu, lakini unataka ufike. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo na malengo ndivyo yanavyokuwa. Unavyoweka malengo, kama hutachukua ile hatua sasa kuelekea kule unapotaka kwenda, ni wazi kwamba hutaweza kufika. Kwa hiyo kama unaweka malengo, lazima ujiwekee utaratibu wa kuhakikisha kwamba haya malengo unaanza kuyafanyia kazi, hata kama ni kwa kuanza kidogo kidogo. Vitu vidogo vidogo unavyovifanya kila siku kuelekea kwenye lengo lako kubwa, Mwishoni mwa mwaka tukiviunganisha hivi vidogo, vinakuwa sio vidogo tena, vinakuwa vimeshakuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo lengo lako kubwa la mwaka huu 2023 ni lipi? Lengo lako kuu la mwaka 2024 ni lipi? Au unamwachia Mungu? Kuna watu hawaweki malengo, lakini kitu kikubwa sana ambacho huwa anazungumza ni kwamba lengo au ndoto au kitu ambacho anataka kufanikisha wanamwachia Mungu, ambacho ni kitu kizuri sana. Lakini sasa ukweli ni kwamba Mungu ametupa sisi utashi, ametupa sisi akili, na yeye anasubiri sisi tuonyeshe ni wapi tunaenda ili aweze kubariki ile njia tunapotaka kwenda. Sasa ukisubiri, ukisema mimi namwachia Mungu, maana yake nini? Maana yake kwamba hata Mungu atashindwa kubariki juhudi zako kwa sababu hajui ni wapi unataka kwenda. Unapoweka malengo, maana yake hata Mungu unakuwa umemuonyesha njia. Jamani, mimi nataka niende hivi. Sasa na Mungu ndipo anaanza kubariki ile njia ili uweze kupita vizuri. Lakini pale unapokuwa hujaweka malengo, maana yake unakuwa hujaonyesha wewe mwenyewe njia gani unataka upite. Na Mungu sasa anashindwa abariki wapi. Je, abariki hii njia, abariki hii njia, abariki ile njia. Kwa sababu unakuwa sasa ni upo pote pote. Huku upo, huku upo. Huku unataka uende, kule unataka uende. Kwa hiyo weka malengo 2024. Kama kuna kitu kimoja na muhimu sana unapaswa kukifanyia kazi siku ya leo, unavyotoka hapa, kaa chini, andika malengo yako. Sijui unanielewa? Tupumzike kidogo. Ninavyorudi tunakuja na jambo la pili.